Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mwanzo tulikuwa mimi pasi milioni Ahmed Ally, Mzwanda. Basi tulivyofika tumetoa kabisa sisi, lakini tumewaona na watu tulivyosema tu tumewakuta bado wanaendelea kutoa, na sasa hivi nadhani mmemuona Kisugu Mikoi anamalizia. Kwa hiyo sio wao tu watoe, na sisi tunatoa, kwa sababu unajua kuchangia damu ni jambo la kupata thawabu. Kwa hiyo unaweza kutoa lile pakti moja ile ukaweza kusaidia watu 7 hadi 6. Kwa hiyo lazima ufanye jambo ambalo upate chochote kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana kuelekea Simba Day unaona tunajitoa kwenye watoto yatima kuwasaidia, lakini kuja kutoa damu.
Kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na golikipa mpya wa Simba. Wengine wanasema kwamba hatoweza kucheza kutokana na kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara zinaweza kumstopisha kuto kucheza. Wewe kama shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba, endapo ikitokea kipa wa Simba mpya kanuni zikimfanya hatocheza, nyie mtapokea vipi hili?
Kanuni, mimi nadhani kanuni zipo, kuna vitu vya kutekeleza, hilo jambo linaweza kuisha. Sio Simba ndio kwamba hatuna mtu kabisa. Tulitoka na Ali Salim, tukaenda kwenye kimataifa na Ali Salim na alifanya vizuri. Hata mtani wakati namgegedua hapa, Ali Salim ndo aliyokuwepo golini na kufungwa hata goli moja. Kwa hiyo Simba hatuna uhaba huo. Kuhusiana na goalkeeper tuondoe shaka, tutombokeze imani. Goalkeeper tunayo hiyo kanuni na nini, hayo mambo yataisha. Hatuwezi kusajili mchezaji au tukaambiwa acheze, hakuna. Unajiuliza acheze kwa sababu gani? Kanuni gani? Kwamba kipa mzuri kuliko wengine, au labda kwa kuwa tumempa jina la Jakutai, ana viashiria vya kudaka hatari vyote, akiona inakuja hivi ananusanusa na anadaka, ndo wanaogopa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunajua tu atakuwepo, watake wasitake, lazima atakuwepo golini. Lakini kwa kuanza Ali Salim nalo sio jambo baya
Endapo ikitokea hatocheza, mna imani na Ali Salim?
sana, amani kubwa tu. Imani tulishaanza kumpa mapema tu. Mapema tu amecheza mashindano ya klabu bingwa, hata hao wengine hamna alocheza klabu bingwa yale. Diarra si kacheza Luza, yule kacheza klabu bingwa na akafanya vizuri. Wydad wako nyumbani kwake, wana uwezo wa kushinda 5 ngapi, lakini kwa Ali Salim walipata moja tu la yeye mistake yake ndogo tu. Kwa hiyo ina maana na hapa alikaa hapa hakufungwa na Wydad. Tofauti na wengine walokuja hapa wamefungwa mpaka na Marumo. Ali Salim hakuruhusu goli. Ina maana ni mzuri na ambaye tunajua kwamba unajua Simba kila tunayozalisha bidhaa tunayozalisha lazima iende mjini. Alikuwepo Peter Manyika, aliaminiwa kwenye mechi ya watani pia. Kwa hiyo hiyo wala kuna wasiwasi juu ya Ali Salim.
Yes. Msimu uliopita Simba ilisajili wachezaji wenye quality kubwa kama kina Nelson Okwa, Victor Akpan na wengineo, lakini hawakuingia kwenye mfumo. Msimu huu Simba wameongeza watu kweli kweli. Je, haiwezi kuyakuta kama ya msimu uliopita?
Ile hatujasajili wachezaji wazuri. Tulisajili wachezaji wazuri ni baadhi. Nelson Okwa alikuwa ni mchezaji wa kawaida sana. Akpani alikuwa mchezaji wa kawaida sana. Ndio maana viongozi sasa hivi nimewasifia kwelikweli. Sio mimi na mashabiki wote wamewasifia viongozi sana walichokifanya, kwa sababu mchezaji asajiliwi uchochoroni, unamuona. Umeona? Kwa hiyo Akpani tulikuwa tunamuona wakati yuko Coast anacheza, ni mchezaji wa kawaida, lakini kwa ukubwa wa Simba sasa hivi sio tepu ya ile. Ndio maana leo hii Simba tumesajili sana ma MVP, sijui huyu MVP wa wapi weka, huyu wa wapi weka. Ndio maana tunasema sasa hivi Simba hii ya sasa hivi unaona Luis Miquissone na Clatous Chota Chama, lakini bila kumsahau Saido, Haubil Kramo, hiyo Wilson Onana. Watakapoamka asubuhi kila mtu anamuomba Mungu kocha ampange. Anakuwa anaomba Mungu wake, kocha atanipanga mimi. Maana kila ukimpanga moto, kila utakayempanga moto. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda kwenye Simba hii ni raha ya wana Simba, ndo tulipokuwa tunataka. Unajua kwenye klabu bingwa tumeishia kidogo tu kuvuka pale robo finali. Sasa Mo akasema haiwezekani, dhamira yake lazima aitimize. Akasema nifanye nini ili tuvuke hapa kwenye robo, hatupataki. Kwa hiyo ili tuvuke robo lazima tusajili wachezaji wengine wenye quality nzuri. Na kweli leo wamesajiliwa wachezaji wenye quality nzuri kuhakikisha kwamba Simba inaenda. Kama kwamba tunataka tukacheze ligi nyingine, maana kusajili huu tuliofanya waliofanya viongozi, sidhani kama wa ligi hapa. Huu usajili wa ligi ya tofauti kabisa, kwa sababu kikosi kile Hapa sidhani kama tutakuwa na mpinzani.
Mzaramo umezungumzia ma MVP, lakini Onana pia alikuwa MVP wa kule Rwanda. Wanasema ligi ya Rwanda si bora sana na manake hamna kitu kikubwa sana cha kujivunia.
Wasingemfurahia Haruna Niyonzima Fabregas. Kama wanasema hivyo, basi Haruna Niyonzima angekuwa sio chochote.
Kwamba ametoka kwenye ligi ambayo si bora.
Angekuwa sio chochote. Sisi tunakwenda tunachukua wachezaji wazuri. Kama si bora atawaonyesha hapa kwa vitendo. Haruna Niyonzima alikuwa mbaya?
Alikuwa mzuri.
Si ndio alikuwa fundi hapa? Au sio? Sasa kwa nini useme yule anatoka kwenye ligi sio bora? Ina maana hayo ni kuna nini tu. Mwangalie Meddie Kagere alikuwa sio bora?
Alikuwa bora.
Tukae wajue, wakae wajue. Kwa hiyo tunakwenda mbele hivyo. Ndio maana wao sasa hivi sie tunaachana na hao, kwa sababu wao sasa hivi sio wale watu wa kwenda kumnunua mchezaji, watu wa kwenda kuokoteza wachezaji. Kwa hiyo sisi wachezaji tumenunua wenye quality nzuri, tunasubiria Simba Day watu wawaone wachezaji wao.
Hata wao pia wana quality nzuri. Mtazame mtu kama Max Nzengeli, Skudu na wengine.
Nikikuuliza Skudu katoka timu gani, nadhani utaniambia Marumo.
Yes, Marumo South
Marumo kashuka daraja kisa Skudu Makudubela.
Africa. Kwani Skudu ndo amesababisha kushuka?
Kashuka daraja kisa Skudu Makudubela. Marumo amecheza mechi 22 Skudu. Amepiga assist 2 na goli 2. Kama angepiga goli 15, 16, yule huenda asingeshuka daraja Marumo.
Lakini tunauona ufundi mpira umo ule. Ulimtazama.
Sasa ukiwa na assist 2 na goli 2, wewe uko wapi? Mpira ushaisha. Yule alikuwa enzi hiyo. Kama yule utasema hivyo na Morrison, si utasema na yeye fundi? Sina Morrison alikuwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo bora yupi sawa, Morrison na Skudu? Morrison na Skudu. Kwa sababu Skudu ndo mwalimu wa Morrison.
Hapana, wamecheza wote tu huko na huko kote wamecheza. Tusie yale mavanga sijui manini. Kama unataka kuchekesha na nini, hiyo burudani ya kurukaruka majoka, kukata viuno, uende kwa Skudu. Si unawaona au hujaona wameposti kwenye peji yao? Wameinama, wamebongoa, wanakata viuno, mara wanapandishana chupi na nini, ndo wao. Lakini sisi hayo mambo hakuna, sisi tunakuja kwenye mpira. Makudubela alikuwa zamani. Huyo Nzengeli nikikuuliza katoka timu gani, hata wewe uniambie.
Sio sasa hivi. Mbappe wa Kongo yule.
Wamemnunua timu gani? Wamemnunua timu gani?
Wanajua wao sasa Mzaramo. Sasa Mzaramo kuelekea Simba.
Unaona sasa. Mbona nani, mbona Onana umesema kanunuliwa?
Onana wao wamesema ametoka ligi ya Rwanda ambao si bora sana ukilinganisha na ligi yetu.
Katolewa kwenye timu huyo.
Kwenye timu
Huyo Nzengeli katoka timu gani?
Nzengeli, Mbappe.
Katoka timu gani?
Tutauliza wenyewe.
Mbappe si wanasema hata nani, hata
So yupo Mbappe ubora?
Molinga walimuita Falcao.
Ah, Falcao.
Sasa hatutashangaa huyo Mbappe bwana. Au hujui kwamba walikuwa na Patrick Sibomana pa PS Machine walimuita?
Sawa.
Wanaitanaga tu hao. Hayo majina wanaitanaga, mwisho wa siku unaona hamna kitu.
Alafu mwisho wa siku Mdaka Mishale lakini bado yupo Mzaramo.
Sisi tunawaambia
Nakukumbusha Mzaramo, Mdaka Mishale bado yupo.
kweli nimemuona.
Misimu miwili mmekosa.
Kweli nimemuona Mdaka Mishale yupo, lakini wakati ule sisi anadaka mishale, sie tukawa tunarusha uchelewa.
Yeah.
Lakini sasa hivi Kibu kapata dawa, kumbe urushe mkuki auone. Kwa hiyo mishale tena haturushi.
Yule Kibu yule.
Watu wanarusha mikuki. Kibu ye mwenyewe. Au umesahau?
Nakumbuka aliwadungwa kwenye ile mechi ile.
Ndo mkuki ule. Kwa hiyo ina maana haturushi tena mishale. Dawa yake tushaipata mkuki, na sasa hivi tumepania kumpa zawadi Mama Samia Suluhu.
Zawadi nini tena Mzaramo?
Zawadi, unajua Jakaya alipokea goli 5, kama unakumbuka.
Goli tano nakumbuka.
Sasa huyu akupokea, kapokea mbili. Mbili, kazi kubwa anayofanya Mama Samia, angalia kazi iendelee, madaraja yanajengwa. Sasa hivi kuna watu